Hiyo ni lazima tushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanijui, mimi najulikana kwa jina la Wilonja Sidoni. Mimi ni mtumishi kutoka ADC. Ukifika zone ya 14 unauliza kanisa la ADC Methodist liko wapi, watakuonesha. Na mimi ndiye msimamizi pale. Ninajumuika na ndugu pale Mwene Batu Delu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaoa, nina mke mmoja na watoto 10. Kwa hiyo tutasoma neno la Mungu katika kitabu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na mstari wake wa 19. Nikimaliza kusoma, nina binti yangu pale ataniongoza kwa maombi. Tunasoma: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Karibu kwa maombi.
Tufunge macho. Mtakatifu, mtakatifu, tumeshukuru kwa kutupa pumzi ya siku ya leo tena. Asante, angalia mtumishi wako kwa mbele zako. E Mungu, hawezi chochote bila wewe. Tunaomba roho yako Mungu mtakatifu apate kumuongoza Bwana. Asante Jehova, tunaepusha roho mbaya, pepo mbaya, kusinzia, ya kusema, ya kutoka nje saa ya mahubiri katika jina la Yesu. Asante Jehova, kwa maana kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako. Kuomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Neno letu la siku ni funguo za ufalme wa Mungu. Ambia mwenzako funguo za ufalme wa Mungu. Hilo ndilo neno letu. Tumelisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wake wa 19. Na katika neno letu hili tutaona mambo yafuatayo. Kwanza, lengo la somo hili. Pili, tutaona maana ya funguo. Tatu, tutaona aina za funguo. Nne, tunakwenda kuhitimisha. Naomba tufuatane taratibu. Naomba ndugu Mudimbe ukae chonjo kabisa kwa kunisaidia katika kusoma ile mambo ambayo nitakuambia hapa. Kwanza tuone Yesu aliongea na wanani juu ya mambo haya. Yesu aliongea na wanafunzi wake, na baadhi ya wanafunzi wake aliokuwa akiongea nao kulikuwa mwanafunzi mzee sana. Sijui kama ndugu Fadhili unaweza nisaidia jina lake. Mwanafunzi mzee sana. Naomba kwa kwaya, mwanafunzi aliyekuwa mzee sana wa Yesu. Hakuna? Sawa, tusipoteze muda. Huyo mwanafunzi mzee alikuwa akiitwa nani? Petro. Na huyo Petro alikuwa jasiri sana, alikuwa akiuliza mambo mengi. Na sisi walimu kama tunapofundisha, ukaona mwanafunzi anakuuliza sana, ina maana huyo anakufuata vizuri. Na yeyote anauliza si mkosefu wa nini? Wa akili. Ndio maana Yesu alijibezi sana kwa nani? Kwa Petro. Na hata alipokwenda akamwambia, wewe Petro, juu yako nitalifanya nini? Kanisa langu. Sababu alikuwa mwerevu, alikuwa na akili nyingi. Tuone panapo funguo ni lazima kuwe nini? Ni lazima kuwe nini? Ni lazima kuwe kufuli. Na panapo kufuli lazima kuwe mlango.
Na Yesu aliwafunza kufuatana na funguo. Ina maana pale palikuwa milango ambayo ilikuwa imefungwa. Bwana Yesu atukuzwe. Tukiona kila mtu hapa si ana nyumba? Si kila mtu ana nyumba? Kwa kukamata security ya nyumba yako unafanya nini? Unanunua nini? Unanunua kwanza mlango. Ile kufuli hautaitia kwenye kibambazi. Utaweka kwanza nini? Mlango. Kisha ya kuweka mlango unaweka nini? Kufuli. Ile kufuli nayo inakuwa na kifaa kimoja pale wanaita nini? Funguo. Na Yesu alikuwa anawaambia hawa, ndo kwa maana unaona hata leo tumesimama mbele yetu hapa kuna makuhani hapa. Ni hawa waliachiwa nini? Funguo na Yesu Kristo. Na funguo si chochote, ni mamlaka walioachiwa. Wakikifunga kitu hapa kinafungiwa wapi? Wakifungua kinafunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo palipokuwa na funguo lazima kuwe nini? Mlango. Na kukiwa mlango lazima kuwe nini? Funguo. Ina maana funguo zinamaanisha kuna milango, na kama kuna milango basi kuna vitu ambavyo vimefungwa. Na aliongea na hawa, alimaanisha ya kwamba ufalme wa Mungu sio wa bahati nasibu. Ni lazima uutekeleze. Kwa nini? Kwa makini. Na tukisoma maandiko yanasema walio na nguvu watauteka nini? Watauteka mateka. Ufalme wa Mungu hautaki mtu mzembe. Ufalme wa Mungu ni wale mashujaa ndio watauteka. Nasema neno letu la leo ni funguo za ufalme wa nini? Wa Mungu. Tunaenda kwanza na lengo ya somo letu. Lengo ya somo hili ni Wakristo wapate kujua ni zipi funguo za ufalme wa Mungu na namna gani ya kuzitumia. Hilo ndilo lengo la sisi kujifunza somo hili. Labda wewe unaishi haujui unabeba funguo gani katika maisha yako. Labda unaishi haujui karama yako ni ipi na unaitumikisha namna gani. Kwa hiyo lengo letu ni tupate kujua funguo zetu ni zipi na namna gani tutazitumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda maana ya neno funguo. Kwa haraka, funguo ni nini? Ni swali. Nani anaweza kunijibia? Papa Mudimbe, funguo ni nini? Mimi nitafundisha kwa kuuliza maswali.
Yes.
Sisi ni wale wa pedagogi. Tunazoea tunafundisha, tunafanya nini? Tunauliza. Funguo ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Funguo ni kifaa kinachotumiwa kwa kufungua kufuli lililofunga. Amen.
Amen. Hiyo ni namna moja. Hapa Biblia yangu inaniambia hivi, au mafasirio yangu yanasema hivi: funguo ni zana za chuma au vifaa maalum vilivyoundwa kwa ajili ya kufungua au kufunga milango, kufuli na sanduku, zikiashiria umiliki na usalama. Hizo ndizo funguo. Kuna funguo za namna tofauti. Tunaona kwenye injini yetu hapa ya kwaya kuna funguo. Ile funguo itatumiwa kwa kufungua mlango? Haitatumiwa kwa kufungua mlango. Tunaona wale watengeneza wa reparateur, wale ambao wanatengeneza mamoto, makinga na vinginevyo, wana spana zile Wanaita passe partout. Zile zinatumiwa kufungua vile vyuma. Ina maana ni kifaa maalum kilichoundwa kwa kazi maalum. Hapa tunataja kufuli, ina maana kuna funguo za nini? Za kufuli. Na kuna funguo za kufungulia hazina zingine. Ile inaashiria usalama wa vile vitu. Naona hapa ndani ya nyumba zetu tuna watoto. Je, ni kila mtoto ambaye unapatia funguo zako? Ni kila mtoto ambaye unapatia funguo? Sababu gani? Kuna wale watoto wa vuguvugu hawapaswe kujua siri za nani? Za nyumba. Tulikuwa na profesa moja wa Kifaransa pale Lugufu, alikuwa anaitwa Bovary. Alikuwa anawaita les gens de main longue, watu wa mikono mirefu. Yule mtoto hapaswi kujua fasi unawekea nini funguo, sababu asifanye nini? Asiharibu mambo. Funguo zinapewa mtu aliye na hekima, aliye mtiifu, anayejua kuongea. Si kila mtoto ambaye utapatia funguo ndani ya nyumba yako, sababu kuna watu wanazoezi wa kuweka funguo fasi fulani, na zile funguo kuweka fasi fulani haimaanishi kila mtoto atakaye jua ile eneo, sababu asiende fanya mambo machafu. Ina maana funguo inaashiria usalama wa vitu ambavyo unavichunga, iwe ndani ya nyumba, iwe ndani ya kanisa, iwe ndani ya duka. Funguo inaashiria usalama wa vitu vyako. Tunaenda kiroho sasa, tuone funguo ni nini kiroho. Kiroho inasema hivi, katika kiroho funguo ni mamlaka au uwezo wa kiungu. Mamlaka au uwezo wa kiungu. Sijui kama nikisema kiungu watu wote wananielewa vizuri. Mnanielewa? Ni uwezo wa kimungu, tuseme hivi, unaokaa ndani ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Ule uwezo hautakaa ndani ya watumishi wa shetani. Uwezo utakaa ndani ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Ndio kwa maana tunaona hapa wakati Yesu alipokufa, tunasikia wanasema sema alienda kuzimu kuchukua nini? Funguo. Alienda kuzimu kuchukua nini? Funguo. Ile funguo haikuwa funguo kama, sijui kama niko na funguo. Hazikuwa funguo kama na hizi. Ulikuwa ule uwezo wa kimungu. Na ndio maana ile siku ambayo Yesu alikufa pale Yerusalemu kulionekana nini? Miili ya watakatifu wengi ikizagaa ndani ya mji, ambayo ilikuwa imezuiliwa wapi? Kule kuzimu na shetani. Ndio hivyo. Hapa ni sawa hivi? Sawa. Ndio maana Yerusalemu kulionekana miili ya watu wengi siku hiyo. Yesu alikwenda kunyang'anya shetani mamlaka, akapanda nayo wapi? Mbinguni. Tuone sasa aina za funguo. Hapa kwenye aina za funguo tutataja aina tano tu bila kuwachosha, na nitakuwa haraka sababu watu mmeshachoka sana. Mnapenda kula tartine kipande, tukipenda kupiga 5 6 watu hawapendi, sivyo? Lakini mtu ni yule anayekula mingi, sababu Biblia inasema neno la Mungu na liwe kwa wingi ndani ya wapi? Ndani yenu. Sasa hapa tunaona aina tano za funguo. Funguo yetu ya kwanza ni wokovu. Tutamaanisha neno wokovu. Neno wokovu ni neno la Kikristo.
Lenye maana ya ukombozi au kuokolewa kutoka dhambi. Ndio maana ya neno nini? Wokovu. Neno la Kikristo linalomaanisha kuokolewa au kukombolewa katika dhambi. Laana na hukumu ya milele na kupokea maisha mapya kwa imani kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ndugu Mudimbe, soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura 14 mstari wa 6 tu. Unisomee pale. Tusikie ni nani aliyekuja kutukomboa. Yohana 14 mstari wake wa 6.
Yohana 14 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amena. Tunasikia hapo Yesu anasema. Hapa hatutafasiria maandiko, huyu aliandika hivi, alifanya hivi, isituponde muda. Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na nini na uzima wa milele. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake yeye Yesu Kristo. Wewe unaamini nani? Wokovu wako uko kwa nani? Kwa Buda? Kwa Bolange? Kwa Bombe? Maana wa Mungu wanakuwa wengi. Na yule Mungu unakuta anapiga ugali kama sisi hapa. Anapiga jembe kama sisi hapa. Lakini watu wanamfuata, hawajue uzima uko wapi. Tutaona matokeo hapo chini. Hawajue uzima uko wapi. Yesu peke yake anasema yeye ndiye njia ya kweli na nini na uzima. Wokovu hauji kwa mtu mwingine bali kwa yeye Yesu Kristo. Hilo ulishike. Usiende unavaa mauniform na vimapasa hapa unatia aseme sisi ndo wa fulani, sisi ndo wa fulani. Ule fulani hata kuokoa kama. Na wewe na fulani mtaenda wapi? Mtaenda kuzimu, mtaangamia. Kwa hiyo wokovu unatoka kwa Yesu Kristo. Ndio maana alisema mimi ndimi njia ya kweli na nini na uzima wa milele. Mtu haji kwa Baba ila kwa nani? Kwa njia yake. Hakuna anayeingia mbinguni bila Yesu. Labda unajifariji, mimi niko Muislamu sababu nafata Muhammad nitakwenda mbinguni. Kuna kora inasema na Muhammad na wewe ambaye unamfuata mtaenda wapi? Jehanamu. Kitabu chake ambacho alitunga kinamhukumu kwanza yeye mwenyewe. Sasa wewe ambaye unamfuata utaenda wapi? Ninyi wote mtalia katika ziwa la moto. Kwa hiyo wokovu uko katika Yesu Kristo. Hapa ndugu yangu, unaweza kuwa na dini lakini usiwe na ufalme. Tulishike hili. Unaweza ukawe na dini na kuwa na jina la kanisa lakini usiwe na nini? Na ufalme. Ndivyo walivyo watu wengi. Wanaamini tu, niliamini, lakini naingia kwenye kanisa kila siku asubuhi, kila siku ya Jumapili, lakini asijue alifuata nini. Unaweza kuamini una kanisa lakini usiwe na ufalme ndani mwako. Unaweza kuwa na jina la kanisa usiwe na ufalme ndani yako. Na kuhakikishia ya kwamba leo hakuna jina lingine limpasalo mtu kuokolewa kwalo bali ni jina la nani? Ukisoma ile Matendo ya Mitume 4:12. Nawaza kijana fanya up
Matendo ya Mitume 4:12,
12 tusikie inasema nini.
4:12, neno la Mungu linasema, mstari wa 12 unasema hivi katika ile Matendo ya Mitume sura ya 4 inasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Hapana, Biblia yangu inabisha hivyo bwana. Unasikia? Yangu inasema kuna wokovu katika mwingine mtu. Sijue kama iko vizuri.
Chana ile
Ha?
hiyo haipo hiyo.
Tawamanya. Biblia inashuhudia wazi ya kwamba hakuna wokovu mwingine katika jina awaye yote chini ya mbingu na duniani pote hata kuzimu. Kuna mtu ambaye anaokoka miguu. Muniulize ni kwa nini aokoke miguu? Hakuna. Hakuna swali. Kwa nini aokoke miguu? Yule mtu anaokoka miguu sababu kila siku anashika njia ya kwenda kanisani. Miguu yake inafanya nini? Inaokoka. Lakini yeye mtu kindani haokoki. Utakuta mtu alibatizwa, aliacha kiungo kimoja nje, na kile kiungo kinaleta hasara kwanza kwa familia, kwa kanisa, hadi kwa majirani. Kuokoka miguu ni hatari sana. Ninaomba wewe uliye hapa leo uokoke wewe ulivyo mzima, kila siku kila siku, lakini ndani mwako hamuna nini? Wokovu. Bwana Yesu aturumie. Wale watu wamo, atavaa lakini aonekane kule na majirani, yule fulani anaenda wapi? Kanisani. Lakini mambo anayoyafanya huko yanamshuhudia yeye. Kule wanamuita majina mengine, anaitwa tabindwa bindwa, shangingi. Okoka wewe mzima, kama ni kubatizwa ubatizwe. Kuna Wakristo ambao wanaokoka wanakuja kanisani kila siku, lakini wakute kwenye mitaa yao ni moto wa kuotea mbali. Kwa kutetana yeye ni wa kwanza, kwa kuiba nyanya za watu shambani yeye ni wa kwanza, kwa kugombana yeye ni wa kwanza. Yule mtu anaokoka miguu. Na nakusia kwamba usiokoke miguu, uokoke wewe wote na mwili wako wote, ile itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na funguo yetu ya pili, inasema imani. Ile imani ni nini? Watu wanasema nina imani, nina imani. Imani ni nini? Imani ni uamuzi thabiti. Na ule wimbo kama ni wa 158, kuna kolo moja ile ya tatu inaimba kuamini pasipo kuona. Na kama ukuamini utabaki nje ya nini? Nje ya mlango. Kama ukuamini utabaki nje ya mlango. Yeyote anayeamini atafanya nini? Atapata. Ukienda na espoir ya kutafuta makuta, sisi ambao tulikuwa na chimba zabu, na ndio maana nasemaka Mungu akipata waaminifu saa vile wachimba dhahabu au wachimba madini yote, najua atajipiga kifua sana huko mbinguni aliko. Sisi tunaendaka tunaona fulani alipataka 5K hapa, sema na mimi hapa vile ulienda hivi.
Na kukapita hivi na njia tulishaona. Na mimi hapa nitapata tona 3. Unaona mtu anatokwa na jasho, anachimba, anachimba, anachimba. Ana nini ndani yake? Ana imani. Na kama Mungu angekuwa na watu kama wale wachimba dhahabu, angekuwa anajipiga kifua. Utakuta ule bwana kuchimba vile, kufika kesho anakosa. Asema hata bino bitwa osano ekyo tinele ekyo yaya uo twafatu yo anjali angiali. Hali abo ubeo kabisa. Na unakuta marasio inanunuliwa, wanakopa na makuta na vingine wanaweka. Kwenda fika pale swa ataweza piga hata tundu 10 na asipati kitu. Kwa jua na ile imani Mungu anafanya nini? Anamsaidia, siku moja anapata. Bwana Yesu atukuzwe. Ina maana aliye na imani siku moja upata, na asiye na imani yeye ukosa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaenda pointi yetu ya tatu katika aina za funguo. Funguo yetu ya tatu ni maombi. Papa Mudimbe, nakupenda sana, usichoke. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 tu.
Mathayo ile 7 na mstari wa ngapi?
Wa 7.
7:7.
7:7.
Mathayo 7:7 inasema,
Ndio.
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Amena. Mathayo anatuambia tuombe, tutafanya nini? Tutapewa. Tafuteni, tutapata. Bisheni, tutafanya nini? Tutafunguliwa. Je, kuje mtu tu akae hapa na ana shida na kulisema, sisi tutajuaje? Ha? Utaweza jua mtu akikaa kule aseme ana shida na kulisema? Mpaka aseme shida yake, na akisema watu wanashughulikia hilo tatizo. Ndo maandiko yanatusia hapa, tuombe, tutafanya nini? Tutapewa. Sasa ile kuomba kwetu itakuwa ya namna gani? Kuomba kwetu si kwa kulelemaa, sababu kuna wengine hapa akiomba hata kwa kulala utakuta anasema maneno mawili, baba baba. Ule ameshikwa nini? Ameshikwa mateka. Na Biblia inasema tuombe kwa bidii tutapata. Maombi ni funguo, na hiyo maombi sio maombi ya kuomba ukiwa unaregea, hapana. Ni maombi ya kuomba uwe na bidii. Kama ni kutokwa jasho sehemu zote, tokwa kwa kuomba. Kama ni kuruka, ruka. Kama utapasua bashe hizi, pasua, na Mungu mpaka aone yule fulani yule ananiombea, ananiomba kweli kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na atafanikisha ambalo unaloliombea. Lakini ukiomba wewe peke, mdhaifu, mnyonge, aujali unachokifanya, Mungu atakusaidia kweli? A James nishile na twano nga onamba onamba ocho bwana nga onamba ule mtu hawezi pata wa kuomba ya mashaka, hawezi pata. Kwa kuomba ni lazima ufanye nini? Ufocus. Ile wanasema mkiingereza ufocus, uombe kwa bidii. Hapo utafanya nini? Utafanikiwa. Mtu anayeomba kwa bidii anapewa.
Maombi si udhaifu, ni mamlaka toka kwa nani? Kwa Mungu. Ukiomba kwa bidii, yale mamlaka yatafanya nini? Yatakuingia ndani mwako na utapata ambacho unaomba. Na ukibisha mlango kwa nguvu, utafunguliwa. Nasema hii ni funguo ya ngapi? Funguo ya ngapi? Tuna funguo tano, utofauti ya ile nne ya kufuli. Hii ni funguo ya Mungu, hii ya mlango wa mbinguni. Funguo yetu ya tatu inatuambia uombe kwa bidii. Tunakwenda na funguo yetu ya nne. Unisomee kitabu cha Marko 11:25. Funguo yetu ya nne inasema msamaha. Bwana Yesu atukuzwe. Funguo ya msamaha.
Tunasoma Marko Mtakatifu 11 na 25. Neno la Mungu linasema, nanyi kila msimamapo na kusali semeni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Amen.
Hapana, mimi sikubali hilo. Unasikia? Sikubali hilo, aseme mtu asamee mwingine. Ni hivyo kweli? Ni kweli? Lakini hapa kuna watu wanasema wakikwaruzana na ndugu zao, wanasema hapana, nikimwomba yule msamaha yule atanizoea, sivyo? Atafanya nini? Atanizoea. Kumbe mimi si mtu na koti zangu zote hivi, niende kwake nimwambie Bwana nisamehe. Atafanya nini? Atanizoea na ataona kule kanisani sifanyake nini kitu, si hivyo? Tunakuja hapa lakini hatujue kusamehe. Na Biblia iko wazi, inasema hata kama ni wewe ambaye unakosewa, nenda kaa na ndugu yako, tengeneza. Hiyo itajenga nini? Uhusiano kati yenu. Lakini mtu anaishi siku nyingi kanisani, wengine wanajigamba aseme bwana, mimi nimeshakuwa na miaka sana kanisani na nikionekana niko naomba mtu msamaha, itakuwa kama vile yule bwana atanizoea na kuniona chenye naenda fanya kule si kitu. Si watu wanaongea hivyo? Watu wanaongea hivyo, lakini maandiko yangu yanasema hivi, wakati unaposali wewe ufanye nini? Utengeneze na ndugu yako. Usikuje kwangu hapa aseme utengeneze kwangu. Hapana, mimi sijue kosa ambalo ulilomtendea ndugu yako. Kuna makosa ambayo unaweza onesha viongozi, sababu walipewa nini? Ile mamlaka, kama tulivyosema mwanzo, walipewa mamlaka na nani? Na Yesu Kristo. Lolote mtakalolifunga hapa linafungwa wapi? Mbinguni. Na mtakalolifungua linafanya nini? Linafunguliwa. Kuna kosa ambazo mnaweza omba msamaha kwa kiongozi, anakuombea na inaondoka, lakini si kila kosa. Lakini kuna kosa zingine ukienda kwa mtu ukimwambia bwana, mimi nilitembea na mke wako, yule mtu atafanya nini? Atafanya nini? Pale unakula nini? Watu munwa kabisa, wapate ube wane, kabinawezekana. Ndio maana watu wanakwepaga, wanakuja kwa nani? Kwa wachungaji. Lakini si kila kosa la kwenda kwa wachungaji, inabidi muonane ninyi kwa ninyi. Ule msamaha unaleta nini? Unaleta uhusiano. Na kama yeye naye anaongozwa na Mungu, atafanya nini? Atakusamehe. Si kama ije marumbano kati yenu tena, sivyo? Lakini ukifanya hivyo kwa wale watu wa dunia wale, Bwana atepanga upiko pale. Bwana pale kulikuwa kijana mmoja alienda iba simbiriki ya watu. Ye kwenda iba ile simbiriki, Wakaenda kumaombi, wakatoshewa nje, wakasema bwana, humu mna watu ambao wanaiba na inabidi uende ufanye nini? Uombe msamaha kwa yule ambaye uliibia. Yule bwana anaenda aseme atanisamehe tu. Kumbe mzee ile siku alilala na yake njaa na simbiriki yake ndio ilienda. Bwana anaenda pale, amzee tutanguomba bwana. Wanaomba, wanaomba, wanaomba. Ase kama ine nacho ami nzee na hivi sengi obe ulio iko. Mzee alisema kwa tenda bibi. Na hivi sengi obe ulio iko. Alimwambia hivi, unisubiri kwanza hapa. Mzee akaingia chumbani. Yeye kuingia chumbani iko na sina makosa. Obi wibi ne sengi ano bini lanja la obi waiba ne sengi obi. Lono suku wabora lo. Bwana alitoka mule kujikonga kubibambazi mbio tena wapi? Kumaombi. Mzee alifika mpaka kumaombi. Yule mtu alikuja hapa alinibaga nini simbiriki yangu na mpaka alipe alilipaga. Kwa hiyo misamaha nayo inapishana. Inapishana. Utaenda omba msamaha kwa mtu mkakamavu pale unaluona kabisa ile iliwahi kupitika pale bwana. Kwa hiyo wakati mnakoseana ni lazima kaeni chini tusemezane. Kitabu cha Isaya kinasema njoni tusemezane. Zambi zenu zijapokuwa nyekundu kama nini? Kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Kwa hiyo wewe kama Mkristo usiwe tabindwa bindwa huko wa kusema seme asinizoee. Mwenye kuomba msamaha akuwake na uzoefu? Hapana. Kuomba msamaha ni kujitakasa. Unajiosha, unafanya upatanisho kati ya wewe na ndugu yako na kati yako na Mungu wako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo kama shauri kanisa, tuwe watu wenye kusamehe, tusiwe watu wa kuishi na chuki. Maana chuki ni nini? Ni kufuli inayofunga mtu maisha. Bwana Yesu atusaidie. Hilo litatusaidia sana, litatusaidia. Nasema msamaha, pointi tire ya kwanza hapa ni funguo. Msamaha unaleta upatanisho. Msamaha unaleta mawasiliano kati ya ndugu na ndugu na kati ya mtu na Mungu wake. Nasema kufuli ya ngapi hiyo? Funguo ya ngapi hiyo? Funguo ya nne. Tunatambuka kwa zile funguo ambazo kufuli inakuwaka nazo. Tunaona funguo ya tano. Funguo ya tano inasema funguo ya utii. Tunasoma Kumbukumbu la Torati, hapa utasoma kirefu 28 1 hadi 8.
Kumbukumbu la Torati
28 1 hadi 8.
21.
28 1 hadi 8.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kumbukumbu la Torati 28 1 hadi 8. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili unasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Nne, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa nyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio.
Mstari wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Ndiyo.
6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Ndiyo.
7, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Kwa njia saba.
8 na mwisho, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Amen.
Amena. Tunaona hapa kwa Kumbukumbu la Torati, mimi Biblia yangu inasema mtu mtiifu atakosa baraka, si ndio? Mtu mtiifu atakosa baraka, sivyo? Sawa. Hapa hii funguo ya utiifu inafungua milango ya maisha yako. Tunasoma mengi lakini nitakuwa mfupi kwa kuexplain. Utabarikiwa kwa vitu vyovyote utakavyovigusa. Utabarikiwa uzao wako, utabarikiwa mifugo yako, utabarikiwa mfuko wako, chochote utakachokigusa. Mungu anasema hata maadui wako wainuke kwa njia moja, watasambazwa, watarudi kwa njia ngapi? Saba. Sababu wewe ni mtu mtiifu. Akusema mtu asiye na utii ndiye atabarikiwa, bali yule mtiifu ndiye atafanya nini? Atabarikiwa. Kwa hiyo sisi kama waliookoka ni lazima tutii Mungu wetu, na Mungu wetu atajifanya kuwa baraka katika maisha yetu. Tutaona tusivyoviona, tutapata, tutabarikiwa. Na utakuta mtu wengine wanasema ehuli fulani nosi kila mwa ewi wabuta, kila mwa ewi wabuta tawike bya ekina wakimwene ombe. Unajua iko namna gani na Mungu wake. Ukiangalia miaka yangu mimi ni miaka kidogo sana, nikisema hapa wengine watashangaa, lakini mimi naanza hesabia watoto 10 na wa 11 iko njiani. Muko naona mke wangu hapa, mi niseme Mungu ananichukia au Mungu ananipenda? Wa 11 miezi ijayo hapa tutasherekea, Mungu akisaidia, napata wa 11. Na wengine pale wale wabaya wale wanachukizwa. Mtu mbaya hataki mwenye kufanikisha afanyikiwe. Wale wasio na utii wanapokea nini? Laana. Kwa hiyo mtu mtiifu siku zote hupata nini? Baraka. Na yule asiye na utii hupata laana. Soma tena pale, twende. Shuka 15 mpaka 20 tumalizie.
Tunasoma ile Kumbukumbu 28:15 hadi 20 inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio.
16, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ndio.
17, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Na 18, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio.
19, Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. 20 na mwisho, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Amen.
Amena. Mimi nadhani wanasema pale mtu mtiifu ndio atalaaniwa, si ndio? Wanasema mtu mtiifu ndio atalaaniwa, atalaaniwa mashambani, atalaaniwa mjini, atalaaniwa kwa uzao wake. Ni hivyo? Imekwisha hapo. Hapa inasema mtu mwovu ndio atakayefanya nini? Atakayepata laana zote hizi, sio kwa mtu mtiifu. Kwa hiyo mtu asiyetii sauti ya Mungu ndiye atalaaniwa katika mambo yake yote. Nimesema hii ni funguo ya ngapi? Na ndoo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuone hitimisho. Hitimisho ni swali. Swali ni kwamba je, umebeba funguo? Na hizo funguo zitakwenda kwa nini? Na waulizeni, mmebeba funguo? Ndiyo. Kwa haya mambo matano ambayo tumesema hapa, hauna hata jambo moja ambalo umelibeba? Hakuna. Sawa, jibu langu linasema hivi: ingalikuwa heri kila mmoja wetu achukue funguo, na ni lazima tuchukue funguo zote, sababu Biblia inasema hivi, atakayevunja amri moja anavunja zote. Atakayevunja amri moja anavunja zote. Hata uheshimu baba yako na mama yako, na wewe umpende ndugu yako, ni bure. Wewe ni mtu wa shetani. Kwa hiyo nasema tubebe funguo, na angalau tubebe funguo zote, zitatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza neno linasema funguo za ufalme wa mbinguni. Tuliona lengo la somo. Tuyatafakari hapa. Lengo letu lilisema Wakristo wapate kujua ni zipi funguo za ufalme wa Mungu na namna gani ya kuzitumia. Sikusema wende nyumbani, wende ugombani na ndugu yako. Mwalimu alisema pale hivi, mie na varaka koti sana na hivi sitaomba msamaha. Hapana, ni lazima ubebe funguo zote. Hilo ni lengo letu, na ujue namna gani ya kuzitumia. Pili, tuliona maana ya funguo. Funguo ni nini? Funguo zina aina mbili. Kuna funguo zile ambazo tunajua sisi na funguo ambazo ni mamlaka kutoka kwa Mungu. Tukaona hapa aina za funguo. Tuliona aina tano. Funguo ya wokovu inakufunza umwamini Yesu, maana yeye ni njia ya kweli na uzima. Sikukwambia wende kwa bombe, wende abudu ile wanajengaka mabilombe na vingine. Nasema umwamini Yesu, maana yeye ndiye njia itafanya nini? Itakufikisha mbinguni na itakuokoa kwa taabu zako na laana zako ambazo ulizokuwa unafungwa na huyo mwovu Ibilisi. Funguo yetu ya pili tukaona funguo ya imani ni kumtumainia Mungu peke yake. Funguo yetu ya tatu tukaona funguo ya maombi, na funguo ya nne tukaona msamaha. Asiyesamehe huyo si wa Mungu.
Na funguo ya tano tukaona funguo ya utiifu. Hitimisho ilikuwa ni swali, je, umebeba funguo? Ingekuwa heri uzichukue funguo hizi katika moyo wako ambao ni kubeba funguo hizi zitakusaidia kufungua na kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Bwana abariki neno lake. Amen.